Yes, hii ni E-News on EastAfricaTV. Kama kawaida unapata habari zote za burudani na za kuburudisha pia kutoka kwetu. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby, na tangu mwaka 2017 kuingia mwaka 2018 kuna vitu vingi sana vimetokea katika industry ya burudani. Kuna msanii huyu amefanya hivi, mwingine amefanya hivi, mabifu kibao yametokea, I mean. So leo kupitia hii News EastAfricaTV tunakupa zile story ambazo zilifanya vizuri kuanzia mwaka 2017 kuelekea mwaka 2018, right?
So basically wiki hii nzima itakuwa ni kazi yetu kupitia E-News ya EastAfricaTV kuangalia drama, beef, umeshaelewa, vituko, mambo makubwa pamoja na wale wasanii ambao tuliwapoteza mwaka 2018. Toka 2017 2018 ilivyoingia, miongoni mwa issues ambazo zilikuwa kubwa kwenye muziki ilikuwa ni issue ya Daxo Chali, Nini, Haitham Kim pamoja na Nay wa Mitego.
Wamitego.
Na basically Nay wa Mitego alizungumza na kusema kwamba anashangaa Daxo Chali kuachiwa record label kubwa kama MJ Records na kumtaka Daxo Chali aache mambo ya kitoto, lakini muda huo huo Nini alikuwa karibu sana na Nay wa Mitego, kitu ambacho of course kilimpa confidence zaidi Nay wa Mitego kuendelea kumdix Daxo Chali.
Yeah. Yes, pia lakini kulikuwa kuna tetesi kwamba inawezekana Haitham Kim pamoja na Nini walikuwa wanataka kimapenzi na Daxo Chali, ndio maana drama zote hizo zikawa zinaendelea.
Mi na chat na Nini kabla hii issue yote haijatokea, Nini alikuwa na chat na boyfriend wake DM kwenye Instagram. Na ukiangalia Instagram ya kwangu, ya Nini pamoja na Kela, kama wasanii ambao tupo chini ya Daxo Chali, ni yeye Daxo ameamua kuzilink akaunti zetu kwenye page yake. So ana uhuru wa kuingia DM, ana uhuru wa kuangalia post, ana uhuru wa kuangalia chochote kwa sababu ni akaunti ambazo zipo kwenye simu yake. So wakati Nini anachat na boyfriend wake, I think Daxo atakuwa labda aliona. So mi siwezi kufahamu alikuwa anachat nini wala ilikuwaje, lakini tu after hours Nini ananipigia simu ananiambia, "Bwana Kim, page yangu imebadilishwa password." So unapoona kitu kama hicho kwamba page imebadilishwa password, of course akili yako itafikiria mtu ambaye ana page yako. So yeye hakumuuliza chochote Daxo wala kuhusiana chochote na Daxo. Kwa hiyo baada ya muda tena akaona Instagram yake kwenye biograph zile details za kumthibitishia kwamba yeye ni msanii wa MJ Records zimefutwa. Unajua. So after that nikapokea simu kwa Grayson, akanipigia simu kuniuliza. Sikuweza kumjibu chochote kwa sababu nilikuwa sijui nini kinachoendelea. Then baadaye I think Gray akawasiliana na Nini, mimi nikawa bado naendelea kuwasiliana na Nini kabla sijawasiliana na Daxo Chali chochote kwamba kimetokea nini na nini. Then baadaye nashangaa tu Daxo ananitumia message ananiambia, "Bwana, Nini sio msanii wangu." So mimi itabidi niulize kwa sababu gani? Akanambia bwana, eti mahusiano ya Nini na Nay yameaffect CV na sijui na studio na vitu gani. So mimi sikutaka kujudge sana hiyo issue kwa sababu yeye ndo manager na yeye ndo alomsaini Nini, anajua nini cha kufanya. So mimi nilicho deal tu nikamwambia, "Bwana, okay fine, kama hii issue imetokea, kwa sababu kama imetokea kwa Nini, na mimi pia I have to know tatizo ni nini, ili pia isitokee kwangu. Kama ni shida mahusiano au kama kuna tatizo lolote, basi hata sisi wasanii tufanyaje, tujue." Hizi shits zinatokea, meneja kusema hivi, kuwa na sheria zake ambazo hazipo kwenye mkataba. Pia msanii labda anaweza kawa ndio unafanya kosa, lakini haujui kwamba umesimamia wapi, kwa sababu sometimes unaweza kukuta meneja hatimizi wajibu wake, unajua. So msanii, wewe kama msanii ukishaona meneja hatimizi wajibu wake, wewe unakuwa unajitengenezea channel zako, unaitengenezea mipango yako. So hata ukiona mtu sawa, unaweza kuwa na mahusiano na mtu, lakini yeye meneja hawezi kujua yule mtu upo naye kimahusiano unapata kitu gani, you understand? So kama ni love, kama ni mtu anakusupport, anakusaidia, so huwezi kumjudge Nini, at the same time huwezi kumjudge Daxo. Yeye aseme anachokitaka, sisi wasanii wake tufanyeje, na sisi tujue nini tunachokifanya na meneja wetu. Lakini yeye kusema eti sababu ni mahusiano, sio ni vitu gani, no, kwa sababu kila mtu ana haki ya kupenda, kila mtu ana haki ya kuwa na mahusiano, na sio kwamba eti wasanii wake tunapuyanga, no, hatupuyangi, ila sisi pia kama wasanii ambao tuko chini yake, we want to know tatizo la Nini kutoka MJ, reason ni mahusiano. Ili kama ni mahusiano, basi na sisi tuambie maboyfriend zetu kwamba bwana, itabidi tu break up labda kwa sababu ya hivi, na kama ni ku break up, basi yeye pia awe na sababu ya msingi kwamba okay, sio mahusiano, ni kazi ya mziki, basi tuone mziki unaenda. Lakini hata mimi pia sioni sababu ya Nini yeye kufuta biograph, na hawezi kusema kwamba eti sio yeye aliyofuta biograph, kwa sababu yeye ndo ana hizo page zetu. So I think hata yeye ndo atatuambia reason.
Tutegemee na ya kwako pengine inaweza kafutwa au kushushwa kabisa.
Mimi ikifutwa ikifanyaje wherever vyovyote, lakini mi nitaangalia mkataba wangu unasema nini, kazi yangu inanituma kufanya nini.
Pia hisia zangu za mahusiano zinanituma kufanya nini. Page ya mtu it's private. Lakini yeye it's kwamba vile labda sometimes msanii unahitaji kuposti kitu at the same time labda haupo online, unajua, so yeye anaweza akafanya hicho kitu akanini, lakini unakuta so over anaingia kwenye DMs, okay, ana chat na watu, kama hivyo. Hata Nini pia ukimuuliza anaweza akazungumzia hicho kitu, ana chat na watu sometimes, anajibu comments sometimes, akiona picha anafuta, anafanya the way anavyoweza yeye. So hata mimi sioni kama ni sababu ya kufuta biography ya Nini eti ni mahusiano. Alafu inasemekana kwamba ni mahusiano ambayo yameaffect CV ya studio. Nini sijai kumuona akimposti Nay wa Mitego, sikuwahi kuona Nini akiexpose kwamba okay mimi nipo na mtu fulani na mahusiano naye. Sikuwahi kuona. So hata mimi pia sielewi, naweza nikaa pia sina jibu kwamba tatizo ni nini.
Turudi pale pale, nauliza ni swala la wivu hapa ndani limeingia?
Ndio yeye sasa aseme moyoni mwake. Sasa mimi siwezi kusema wivu afu siwezi kujua moyoni mwake ana kitu gani. Kwa sababu kama ni hivyo huwezi kupenda wasanii wote watatu.
Mwanaume ni mwanaume, tulizoeana naye. Sasa unajua ile mnaweza mkazoeana na mtu afa akaanza kukuletea mambo fulani hivi, yeye kama mwanaume. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba I never took it seriously, kwa sababu mimi Daxo nilikuwa namheshimu kama bosi wangu, kama rafiki yangu, the way nilivyokuwa naishi naye. Ndio maana labda watu wengi nao walikuwa wanahisi labda sisi tuna mahusiano ya kimapenzi, lakini kitu ambacho sio kweli. Hatujawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sawa, aliwahi kutuletea hizo pigo za kututaka kiaina, lakini kwa upande wangu mimi sikuwahi kuchukulia serious hiyo issue. Yeah.
Kauli moja tu kwamba Haitham alisema hawezi kumtaka kila mtu, sio?
Mimi sijui, inawezekana.
Kwamba alitupa jiwe kwako na
Yeah, mi kwa sababu Haitham najua nimemkuta pale. Haitham alikuwa na miaka 4 pale mimi wakati namkuta. Kwa hiyo labda alimtokea Haitham, naona kwa Haitham ilivyodunda, akaamua kumtokea na mimi pia ikadunda. Kwa hiyo maisha yameendelea.
kauli yake yeye ya kusema kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao alikabidhiwa na wazazi wako.
Hapo nakataa. Kiukweli kabisa nakataa kwa sababu nakumbuka mimi mpaka na sign Daxo hakuwahi kufika nyumbani kwetu kabisa. Siku ya kwanza Daxo mimi kuonana na mamangu, ninavyokumbuka ilikuwa ni siku ya msiba wa babangu mzazi. Ndio ilikuwa siku ya kwanza. Lakini hakuwahi kuja nyumbani kusema kwamba lese labda huyu mwanenu namchukua kumsimamia. Mimi mwenyewe ndio nilifanya kumwambia mama kwamba mama, sasa hivi nimepata opportunity ya kufanya kazi na mtu fulani hivi na hivi na hivi basi. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumapproach Daxo na kumwambia kwamba I no longer want to work with him kupitia one of my family members. Ushanielewa? Yaani baada ya kudiscuss mimi na familia yangu, mmoja kati ya my family members walimfuata wakamwambia. Na yeye alichokifanya ni ku announce tu kwamba, lakini ile issue ambayo yani ilikuwa like 2 days after, kama sio 3 days baada ya mimi kuomba kutoka pale.